Wakazi wa kijiji cha Chepterwai huko Nandi Kaskazini walisimamisha shughuli katika soko la Chepterwai huku wakiandamana wakitaka mshukiwa wa unajisi kukamatwa na kuchukuliwa hatua. Mshukiwa huyo ambaye walisema ni mfanyabiashara katika soko hilo anadaiwa kumnajisi mvulana wa umri wa miaka 24 wiki moja katika nyumba ya kulala katika soko la Kabiyet. Na anavyotueleza mwanahabari wetu Macharia Mbugua ni kwamba wenyeji hao wamegutushwa na tukio hilo na sasa wanahofu usalama wa vijana miongoni mwao.
Waandamanaji hao walizunguka soko hili la Chepterwai mita chache kutoka kituo cha polisi cha eneo hilo, huku wakilaani vikali tukio hilo. Mwathiriwa anadai kuwa mfanyabiashara huyo ambaye anafahamika sana alimwomba amsindikize hadi soko jirani la Kabiyet kuchukua hati za ununuzi wa ardhi. Aidha, alidai kuwa wamechelewa na kumrai watafute chumba cha kulala ili wafanye shughuli hiyo mapema siku iliyofuata. Inadaiwa mshukiwa alimwekea dawa kwa kinywaji ili kumpoteza fahamu, na alipoamka siku iliyofuata alijihisi hayuko sawa. Alielekea hospitalini na huko ndiko ilipobainika kwamba alikuwa amefanyiwa kitendo hicho cha unyama.
Hata sikutoa viatu, nikalala. So kufika kitu asubuhi ndio nika notice ni mtu mwenyewe anajijuanga. Kama vile tumesimama hapa, kila mtu anajua kama ako sawa ama hayuko sawa. Hapo nika notice siko sawa.
Jambo hili limezua wasiwasi kwa wakazi wa eneo hilo, huku wakilaani tukio hilo sio tu kinyume cha sheria bali inatofautiana vikali na mila na desturi zao.
Alafu askari Kabiyet, kuna mwingine askari alisema kwamba hakuna uwezekano kushika suspect. Wanashika suspect. Alafu saa ile wanafanya uchunguzi, kama hajafanya si wanaachiliwa.
Sijui sisi tafanyaje tena, sisi tunaweza maliza kwa sababu sisi batu tangu siku ile mimi niko na mwaka 60 sasa, lakini mimi bado hajaangalia kwa maneno kama hii.
Na kuanzia leo vijana tunataka mkae rada. Hii maneno hatutaki tena itendeke maneno hii.
Alielezea hofu yake ya kutopata haki, akidai kuwa baadhi ya maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi walijaribu kumsonga ili aache kesi hiyo.
Mpaka alikuwa anaongea na ile sauti nasikia yenyewe ako na hasira na kisirani, ananiambia just sign here na uandike hapa ID number, this case is done, hakuna kitu ingine tunahitaji kwako.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Nandi Kaskazini akithibitisha kuwa kisa hicho kiliripotiwa kituoni wiki moja iliyopita, alisema polisi wamekamilisha uchunguzi na faili imetumwa kwa afisi ya ODPP. Na huku wakiongojea maelekezo, alikashifu madai ya uwezekano wa kutupiliwa mbali kwa kesi hiyo, kwani ni ya kuogofya na pia ya aina ya kipekee na haijawahi kutendeka katika eneo lake.
Once we get the recommendations from the Office of the Director of Public Prosecutions, whoever will be found capable will be arrested to face the full force of the law.
Macharia Mbugua, NTV.